Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo mtu wa Mungu, nataka nikufundishe kitu kitakachobadili historia ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunapokuja swala la fedha, huwa tunapenda kuwadhamini watu, tunapenda kujitoa kwa ajili ya watu, tunapenda tuhusike kuwakopea watu. Tabia hiyo ni tabia ambayo itaweza kukuangamiza. Mungu anasemaje juu ya hilo na uokoleweje kutokana na hiyo changamoto ambayo huenda na wewe ulishawahi kupata majanga kama hayo? Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba amdhaminie mgeni hakosi ataumia, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Unapomdhamini mtu yeyote, jua kwa vyovyote vile unatafuta maumivu yako mwenyewe, sababu umemdhamini mtu, hujui kama atalipa au hatolipa. Huwezi ukajua kama atakugeuka au hatokugeuka. Moyo wa mwanadamu ni kichaka na ni giza nene, ni ngumu sana na ni rahisi sana kukukwepa, pia ni ngumu sana kukulipa. Lazima hicho kitu ukijue. Lakini mstari huo huo anakwambiaje? Anakwambia hivi kwamba bali amdhaminie mgeni hakosa ataumie, achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Kwa hiyo lazima leo anza kuchukia dhamana, usije ukamdhamini mtu eti kwa sababu oh, basi namjua, oh, ni rafiki yangu, oh, tuende kwenye vikoba, oh, sijui nini. Ndugu yangu, kuna watu wengi leo wanatoa machozi, kuna watu wengi wameuziwa vitu vyao, kuna watu wengi wamepotea mwelekeo, kuna watu wengi wameugua magonjwa, kuna watu wengi wamebeba mitihani ya watu wengine. Ndugu yangu, usije ukafanya hicho, kitakuangamiza. Jifunze kujifunza hekima ya Mungu ili ikusaidie kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.